Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, karibu katika kipindi chetu bora cha Maskani ya Waja Wema, na leo tumetia nanga ndani ya mji ambao anaishi shekhe wetu, shekhe maarufu Shekhe Kipozeo. Kuna mengi tutatafakari kuhusiana na dini yetu siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako shekhe?
Nzuri bwana.
Naam, kama tunavyofahamu huu ni mwezi wa Shawwal na kuna matukio mengi sana ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Miongoni mwa matukio hayo, katika matukio hayo yapo ambayo yanamhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda katika kumbukizi zako ni tukio lipi ambalo unalikumbuka lina historia katika Uislamu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli mwezi wa Shawwal ni mwezi ambao una matukio mengi, lakini tukio la kwanza kabisa kuna kufunga siku sita katika mwezi huu, sittatun min Shawwal. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana wa atammahu bi sittin min Shawwal fakaannama swama sanata kullaha, yani mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kisha akakamilishia siku sita za mwezi wa mfungo mosi, basi mtu huyo kama vile kafunga mwaka mzima. Kwa hiyo walillahi alhamdu, si muda mrefu tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na bado mwezi wa Shawwal tunao, tunatakiwa tufunge siku sita ili kukamilishia Ramadhani yetu. Yani ni sunna lakini muakkada, imetiliwa nguvu sana. Yani unapata malipo kama vile umefunga mwaka mzima, si jambo dogo hilo. Na wepesi upo, yani kila mwezi una makumi matatu. Kuna kumi la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hiyo kumi hili yani mwezi huu nao unaweza kufunga mwanzo wa mwezi, walillahi alhamdu, ukafunga na au ukafunga katikati ya mwezi au ukafunga mwisho wa mwezi. Almuradi tu ufunge siku sita katika mwezi huu wa Shawwal.
Kwa nini vijana wa siku hizi wanarahisisha neno sunna? Maana ukisikia sunna tu, maana kama tunavyoona hii ni sunna ya kufunga sita, siku sita. Ukifunga siku sita sawa sawa umefunga mwaka mzima. Lakini vijana, kwa nini hii kauli ya kusema sunna tu sunna tu inakuwaje? Vijana wanarahisisha kitu kama hiki.
Si vijana tu peke yao, hata wazee wengine wasiojua thamani ya sunna wanachukulia ni kitu chepesi. Sunna ni kitu kikubwa tu. Yani kuna fardhu na sunna. Fardhu ni kitu cha lazima, sunna ni kitu cha kujiongezea mapato. Yani ni kitu ambacho alikifanya Mtume au alikisema au kilifanywa mbele yake asikemee, kinakuwa ni sunna. Sunna zimegawanyika katika mafungu matatu, qaulan wa fi'lan wa taqrira, yani kauli ya Mtume, kitendo cha Mtume au kitendo kilichofanywa mbele yake hakukizuia, nacho kinakuwa ni sunna.
Tukiachana na funga za sunna za siku sita, je, kuna tukio lipi jingine ambalo linaambatana na mwezi huu wa Shawwal?
Matukio kama ulivyosema yako mengi, lakini tukio kubwa la kihistoria ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomoa mama yetu Ummu Salama radhiyallahu anha baada ya kufiwa na mumewe. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita Akamkuta Ummu Salama kakonda, akamuuliza kitu gani kinakutatiza mpaka unakonda namna hii? Akasema, ya Rasulullah, nimefiwa na mume wangu, mume ambaye nilikuwa nampenda sana na yeye ananipenda sana. Sasa sidhani kama ninaweza nikapata mume kama yeye. Basi kwa fikra hizo ndo maana mwili wangu umepotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi Mwenyezi Mungu, kuwa na subira na Mwenyezi Mungu atakupa mume bora kuliko mumeo. Basi alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa amri na Mwenyezi Mungu kwamba amuoe yule mwanamke. Kwa hiyo akamtuma Sayyiduna Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu ende akamfikishie ujumbe huu. Alipomfikishia yule mama akamwambia, subiri hapo hapo, yani maana yake nimekusikia, lakini ngoja kwanza. Akaswali rakaa mbili kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha akasema, amesema kweli mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba nitapata mume bora kuliko mume wangu. Ehe, sasa hebu nieleze. Ndo akamweleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kanituma, anataka kukuoa uwe mke wake. Basi majadiliano yalipatikana. Ummu Salama alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi sina kipingamizi chochote kuolewa na wewe mtukufu wa daraja, isipokuwa kuna mambo matatu yananizuia. Jambo la kwanza, mimi niliwahi kuolewa na nikapata watoto, kwa hiyo ninaogopa kukubebesha mzigo wa kuwalea. Hilo la kwanza. La pili, mimi nakuwa kama mtu mzima sasa, bora zaidi ungekuwa umepata mke mdogodogo. Jambo la tatu akamwambia, nina wivu sana nisije nikafanya jambo nikakukasirisha, alafu Mwenyezi Mungu akakasirika. Sasa sikiliza jawabu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamjibu Ummu Salama, anamwambia, ama kuhusu umri, na mimi vile vile ndo nina umri mkubwa na naendelea kuwa na umri. Ama kuhusu watoto si tatizo, watoto wako wewe ndo wa kwangu na wa kwangu ni wa kwako. Ama kuhusu wivu nitakuombea dua. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua yule mama, ikawa siku nyingine anatoa mpaka zamu zake kuwapa watu wengine, yani wake zake.
Mashallah. Mashallah. Sasa kulingana na hili tunafahamu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9, lakini wake zake sijajua hili tukio walilipokea vipi, maana asili ya wanawake ni changamoto kidogo. Hili tukio lilipokelewa vipi na wake zake?
Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na wivu pia, lakini bahati nzuri ni kwamba wamepata maadili, yani wamefundishwa vizuri namna ya kuishi katika ndoa. Kwa hiyo walikuwa wanamsumbua kidogo tu, sio kama hivi sisi tunapata changamoto kubwa zaidi. Naam.
Sawa sawa. Labda katika wake zake aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, katika maisha aliyoishi, je, kuna wanawake ambao walibahatika kuachwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hapana, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipo kuna mambo walifanya kina Bibi Hafsa na kina Bibi Aisha na kina Bibi Safia, basi zikateremka aya, sura nzima nzima ikateremka ambayo ni Suratu Tahrim. Mwenyezi Mungu alieleza mambo mengi, na katika riwaya kuna hii asali, yuko mama mmoja anaitwa Zainabu bintu Jahsh, yeye alibahatika kupata ujuzi wa kutengeneza asali kama wanavyotengeneza nyuki.
Yani Mungu alimpa kipaji hicho. Sasa ikawa wale wake zake wengine wanasikia wivu, akitoka kwa Zainab wanajua kuwa anapewa kitu ambacho wao hawana uwezo wa kumpatia. Kwa hiyo wakawa wanasikia wivu, wakajifanya kama inawadhuru ile. Basi Mtume akawaonea huruma, akamwambia Zainabu, usinipatie tena kinywaji hiki. Pale Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibril akamwambia, ya ayuhan nabii, ewe Mtume, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik, ewe Mtume, vipi unajizuia kitu ambacho Mungu kakuhalalishia, unawaridhisha wake zako? Yani ina maana kwamba analaumiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini anajikataza kutumia asali wakati asali ni kinywaji cha halali, tena kinywaji kilichokuwa bora zaidi. Basi pale pale Mwenyezi Mungu akamsamehe na ikaishia hivyo. Ni kwamba wanawake vituko vyao ndo kama hivyo, yani walisikia wivu. Kwa hiyo wivu upo. Adayuthu la yadkhulu aljanna, kama Mtume alivyosema, mtu asiyokuwa na wivu haingii peponi, isipokuwa wivu ukizidi inakuwa ni hatari. Naam, sahihi.
Unatushauri vipi sisi vijana ambao hatujaoa au tumeoa tuna mke mmoja mmoja? Lipi la kusema hapo?
Kwa kweli mimi nakushaurini kwamba msikae na mke mmoja mmoja. Wake muwe nao wawili, watatu, wanne, kwa sababu kwanza wanawake, tazawwaju nisa fa innahunna yatina bilbaraka. Oweni wanawake kwa sababu wanawake wanakuja na baraka, Sheikh. Au kuoa mke mmoja, wawili, watatu, wanne, uzuri zaidi. Uzuri kuwa na wawili, watatu mpaka wanne. Lakini ukiwa umeshindwa namna ya kuishi nao kwa insaf, kwa uadilifu, basi kaa na mke mmoja. Lakini uzuri zaidi kuwa na wawili, watatu mpaka wanne.
Mashallah. Rambana nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Usisahau kusubscribe channel yetu ya AQ Online TV na kupita page yetu ya Instagram. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumefurahi sana kuona AQ Online TV ambayo imefunguliwa na ndugu yetu Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde. Ni maslahi ya umma, ni maslahi ya umma. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie sana AQ Online TV kwa sababu kwanza huyu mtu ni katika watu wanaofanya mambo makubwa makubwa katika Uislamu. Anasaidia mayatima, anajenga misikiti, anajenga madrasa, anachimba visima, anafanya mambo makubwa makubwa mengi. Kwa hiyo leo akatufungulia TV, basi ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi katika kuyaendea mambo ya khairati kama haya ili Waislamu wanufaike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.